Vile Biblia inavyosema, twende.
Ndani ya Korani inasema hivi: enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja
Enyi watu, katika inasema enyi watu, hakika sisi tumewaumbeni kwa ile nafsi moja. Twende.
Adamu, Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
Na nani? Kumbe Qur'ani pia inatambua Adamu na Hawa waliumbwa. Je, walipoumbwa walipewa masharti na Mwenyezi Mungu ama hapana? Mwalimu upo?
Na mtumishi, Nipo.
Qur'ani 7:11 piga na aya ya 12 tuangalie, je, wao pia walifanya dhambi ama hapana? Twende.
Inasema hivi 11 inasema
7:11 Qur'ani, twende.
Inasema na hakika tulikuumbeni,
Na hakika na Mwenyezi Mungu anawaambia hakika tulikuumbeni, na pia wakati wa sura,
tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adamu,
wakaambiwa kwamba wamsujudie Adam. Twende.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Kumbe yule aliyetangulia ni Ibilisi, hakumsujudia Adamu akawa amefanya dhambi. Twende.
Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu. 12 nasema Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Ndiyo. Ndiyo. Twende.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye.
Kumbe yule muasisi wa dhambi kwa mujibu wa Qur'ani ni Ibilisi ambaye alikataa kusujudia Adamu. Je, baada ya kufanya dhambi, tunaangalia wa pili aya 21 anzia 20 hapo hapo.
20 inasema hivi, inasema basi shetani naye ni yule Ibilisi
Ndiyo. Basi shetani naye ni yule Ibilisi
aliwatia wasiwasi ili kuwa Inasema basi shetani
Mwalimu. Basi shetani ambaye ni Ibilisi ndiyo aliwatia Adamu na Hawa wasiwasi, alafu
naye ni yule Ibilisi aliwatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao waliosiwafichiwa, na akasema, Mola wenu hakukutakaseni mtu huo ila kwa sababu hii,
ndiyo alafu ndiyo Mola wenu anasema je, Mungu wenu hakuwatakasieni huo mti isipokuwa kwa hii sababu? Twende.
Msije kuwa malaika
Msije mkawa malaika. Twende.
au miongoni mwao wakawa milele na wasife. 21 nasema na akawaapia kuwaambia, kwa yakini mimi ni mmoja watoao shauri jema kwenu.
Ndiyo. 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 Alafu twende.
12 22 nasema basi akawateka wote wawili.
Kumbe Ibilisi ambaye ndiyo shetani kwa mujibu wa Qur'ani akawateka wote wawili, akamteka Adamu na pia akamteka Hawa. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa Biblia, Mungu aliumba Adamu na Hawa, kukawa na mti, kukawa na matunda, wakaambiwa wasile, lakini Ibilisi aliwashawishi wakala, wakafanya dhambi. Kwa mujibu wa Biblia inasema hakuna ambaye hana dhambi, kila mtu ana dhambi. Tuangalie Qur'ani naye, je, inakubali hayo maneno? Qur'ani ya 47 aya ya 19. Kumbuka tunauliza kati ya Yesu na Muhammad nani mwokozi? Lakini kabla tujue tunaokolewa kwa nini, lazima tujue shida ni gani. 47 aya ya 19 Qur'ani, twende.
Maandiko yanasema hivi, jua ya kwamba hakuna abudiwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Jua ya kwamba hakuna Hakuna anayeabudiwa. Muhammad anaambiwa ya kwamba ujue ya kwamba hakuna ambaye anaabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ni kweli. Twende.
Naomba makufuru kwa dhambi zako.
Soma vizuri. Naomba
Naomba makufira,
na inasema naomba magufira, Kiswahili cha ndani nyepesi inasema, na Muhammad anaambiwa naomba msamaha.
Kwa dhambi zako
Twende. Kwanza Muhammad anaambiwa omba msamaha wewe kwa dhambi zako,
na dhambi za Waislamu waume na Waislamu wanawake,
na anasema pia anaambiwa omba msamaha kwa dhambi za Waislamu wanaume, alafu na kwa dhambi za Waislamu na pia kwa dhambi za Waislamu wanawake.
wanawake,
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammadi yuna dhambi, Waislamu wanaume wana dhambi, Waislamu wa kike wana dhambi. Anajua labda mwalimu atakuja kusema Muhammad hana dhambi, wewe ukikuja useme hana dhambi, alafu nitatoa dhambi yake. Hiyo wacha tuweke pembeni. Lakini kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani, wanadamu wote wana dhambi. Muhammad akiwa ndani ana dhambi. Sasa nauliza swali, je, Yesu, wewe Yesu Una dhambi? Petro wa kwanza 2:21. Sasa nisikilize kwa utaratibu ambao nitaenda nao. Kumbuka tunaokolewa kutokana na dhambi na Muhammadi tayari ana dhambi. Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo andiko, Muhammadi hawezi kuwa mwokozi, maana hata yeye ana dhambi na anastahili kuokolewa. Hiyo ni hoja ambayo nimeweka, ambayo mwalimu akija na imani ataijibu. Twende.
Inasema hivi,
Tunauliza, je, Yesu una dhambi? Soma.
kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Ninasema kwa sababu ndiyo tuliyoitiwa. Twende.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, aliteswa kwa ajili yenu,
Ati maana Kristo, maana Kristo aliteswa kwa ajili yetu
akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
na akatuachia kielelezo ili tufuate mfano wake. Twende.
Yeye hakutenda dhambi,
Yeye Yesu hakufanya nini?
hakutenda dhambi, hakutenda dhambi, hakutenda dhambi, ametenda dhambi.
Rudia tena, Yesu ati na Muhammadi. Oh, kwa hivyo tukiweka kwa kigezo cha kwanza, Muhammadi yuna dhambi, Yesu hana dhambi.
Yesu hana dhambi,
Sasa tunauliza, kati ya yule ana dhambi mwalimu na yule ambaye hana dhambi, nani anaweza okoa mwingine kutokana na dhambi?
asiye na dhambi
Unajua hiyo hata ukiuliza mtoto wa CBC atajibu, si ndio?
anakujibu, anajibu mchana.
Maana ikiwa Muhammad ana dhambi, ataokoaje wenye dhambi? Hiyo ndio swali ambayo mimi nauliza siku ya leo. Yesu alisimama siku moja akauliza watu, naomba mmoja wenu anitolee dhambi ambaye ninayo, na hakuna aliyetoa. Yohana 8:46. Mwalimu, ikibakia dakika 10, 15 utaniambia. Baada ya dakika Yesu anauliza swali, ni nani miongoni mwenu?
Inasema hivi, ni nani miongoni mwenu
Wayahudi walikuwa pale, anawauliza ni nani miongoni mwenu
anishuhudie kuwa nina dhambi?
anayenishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Mbona? Kumbe Yesu pia alipeana challenge, akauliza nani ananishuhudia kuwa nina dhambi? Lakini hakuna mtu aliyejibu.
Mwalimu, dakika 4.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo andiko inamaanisha kwamba Yesu hana dhambi, na kwa sababu hiyo Yesu anatuokoa. Hebu nisaidie Yohana 10:10 tuone Yesu alipokuja. Je, alikuja ili kufanya nini? Maana Yesu hana dhambi. Soma 10:10 Yohana, twende.
Inasema hivi, mwivi haji ila aibe
Ndiyo. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na haribu.
na kuchinja na kuharibu.
Twende.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Ili Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha baada ya kuwa na uzima tuwe na huo uzima te.
kisha wawe nao tele tele.
Muhammad naye 46:9. Twende.
Inasema hivi 46 mstari wa 9 inasema hivi, sema mimi sitendea katika mitume, wala sijui nitakavyofanya mimi,
Changamka. Sema mimi sifanyi. Kumbe Muhammad anasema vile atafanyiwa hajui.
ajui atakarangwa kama atapikwa. Sasa inasema
Kwa hivyo Muhammad kama atakaangwa hajui, kama ataenda Jehannam hana habari, si ndio?
ajui kabisa
Lakini Yesu anasema anajua njia.
njia.
14:6 Yohana, twende.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi kweli na uzima, mtu ila. Oh, kumbe ili tufike kwa Baba lazima tupitie kwa nani?
Kwa Yesu
Kwa hivyo yule anatukaribisha mbinguni ni Yesu mwenyewe.
mwenyewe.
Hizo ni hoja mbili, maana mimi sitaweka hoja nyingi, hoja chache, ili mwalimu atakapokuja ajibu hizo hoja. Naweka hoja ya mwisho ama ya mwisho ya mwisho. Naomba unisaidie kitabu cha Waibrania 7 aya ya 24 25. Changamka, inasemaje?
Inasema hivi 24, bali yeye kwa kuwa anakaa milele,
Bali Yesu anakaa milele,
nao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii hawezi kuokoa kabisa wamjia Mungu kwa yeye,
ndiyo wote. Kumbe Yesu aweza kutuokoa sisi sote tunaomjia Mungu kupitia kwa yeye.
kwa Yesu.
Muhammad naye 10:102 Qur'ani, yeye hajui mahali tunaelekea, maana yeye mwenyewe hana hiyo uzima, hana hiyo njia. Twende
Inasema hivi 10:102 Qur'an inasema hivi, inasema basi wangojeni jingine ila, inasema wanangoja jingine
102 Qur'ani. Ndiyo. Soma vizuri basi. Basi wanangoja jingine
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu kabla.
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Basi
Asema sema basi ngojeni,
yani wale wa nyuma wanangoja adhabu. Muhammad anawaambia Waislamu, Basi ngojeni hiyo adhabu na mimi
Mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
katika. Kumbe Muhammad anangoja adhabu.
Anangoja adhabu.
Piga fafanuzi, usiondoke hapo, hatuna haraka. Hoja sio nyingi, hoja ni chache, maana tukiweka nyingi hata jibu 10 hiyo 102. Naomba upige fafanuzi, sijui mbona umefunga mbio mbio.
Mwalimu, dakika ni moja. Inasema hivi, inasema ukimwona mwenzio amenyolewa
Ukimwona mwenzie amenyolewa, yani unamuona Muhammad amenyolewa kwa hiyo hiyo jambo ambalo ndiyo,
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwani chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
kwani kama kumbe vile Muhammad alinyolewa, Waislamu pia watanyolewa.
Watanyolewa hivyo hivyo tu.
Mimi nimeweka hoja ngapi mwalimu?
Tatu.
Naomba mwalimu wa pili akija ajibu hizo hoja. Asante.
Tumeweza kusikia upande wa Wakristo. Ningeweza kuwaomba wasomaji wa upande wa Ukristo waweze kuachia walimu wa Kiislamu hiyo meza. Ningeweza kuwaomba waondoke hapo, wawachie hiyo meza. Msomaji, oh. Ni sawa, hilo ni sawa. Tumeweza kusikia upande wa Wakristo kwa dakika 20. Mwalimu amekuwa hapa na amejenga hoja yake. Kwa hivyo kwa wakati huu kwa dakika 20 namwalika mwalimu wa Kiislamu kwa dakika zake 20, kwa dakika zake 20 aweze kuleta hoja zake, na wakati wako unaanza sasa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zimwendee kiongozi wa mwisho, mtume aliyetumwa kuukomboa ulimwengu, kuutoa katika giza na kupeleka katika nuru, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile sitosahau kuwatakia manabii waliomtangulia kabla ya kuja kwake, rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Kwa maana sisi kama Waislamu tunatambua Yesu alikuwepo duniani, Musa alikuwepo, Ibrahimu na manabii. Kwa hivyo wote tunawatambua. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kutanguliza salamu haswa kwa ndugu zangu katika imani, yani bimaana Waislamu, katika maamkuzi yaliyo mema tena yaliyo bora, nayo ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu kama Wakristo na ndugu yetu aliyetoka hapa, nasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa nina sikitiko kubwa, nimeitwa kutoka mbali kuja kujadiliana na mwanafunzi aliyesimama hajui mada ni nini. Je, hatujui mada ni dhambi ya asili, hatujui mada ni Adamu alitenda dhambi, hatujui mada ni Yesu na Muhammad, nani mtume, nani atakayeokoa ulimwengu. Nimemshangaa. Alafu pia vile vile katika mjadala kunakuwa na vitu viwili, kunakuwa na muda wa maswali na kuna muda wa somo. Huwezi kuweka swali wakati muda masomo yanaendelea, itaonekana bado wewe mchanga. Lakini kwanza Methali, nisomee Methali 18:17. Methali 18:17.
Methali 18 mstari wake wa 17 inasema hivi: ajitetee kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndiyo. Ndiyo. Huja mtu anapojitetea kwanza hata kotini akawekwa juu ya bao ndio anajitetea kwanza, ataonekana pengine ni mkweli. Lakini wakija mashahidi, basi mashahidi huja wakamchunguza, kupatikana mambo yake kwamba si ni feki kabisa. Kwanza ndugu yangu, dhambi ya Adamu ni dhambi ya Adamu iliyomhusu peke yake yeye, haikunihusu mimi, haikumuhusu Muhammad wala haikumuhusu Yesu. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 2 aya 37. Je, Adamu alipotenda dhambi katika shamba la Eden, je, aliomba msamaha kwa Mungu? Alikubaliwa ama alikataliwa? Ndio kwanza hapo sisi Waislamu tunaamini ya kwamba hakuna mtu anaweza kabeba dhambi za mtu mwingine. Soma, naona anaanza kuwa na wasiwasi mapema mapema. Tusome basi.
Qur'ani 2:37 inasema, kisha Adamu akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake,
Inasemaje? Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam jinsi ya kuomba msamaha, jinsi ya kuomba toba.
akaomba na Mola wake akapokea toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba.
Tulia. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kupokea toba. Kwa hivyo Adam alipotenda dhambi, Alifundishwa na Mungu jinsi ya kuomba msamaha ama kuomba toba. Mungu akapokea toba yake. Kwa hivyo Mungu alipokea toba ya Adamu. Kwa hivyo haiwezekani mtoto wa Adamu ama vizazi vya Adamu kuchukua dhambi za Adamu wakati Adamu alitenda, mimi sikula matunda pale pale paradiso ama peponi, itawezekanaje tena nihukumiwe kwa ajili ya matunda aliyokula Adamu? Basi huyo Mungu atakuwa ni anadhulumu. Ndio Mungu akasema katika kitabu cha Ezekieli 18:20. Mimi nashangaa Wakristo mpaka leo wanaota na dhambi ya Adamu tu. Msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani huu ni msiba. Teremka.
Ezekieli 18:20 nasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Ndiyo. Tulia. Kwanza kabisa, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hata uchukua uovu wa mwanawe, wala mwana hata chukua uovu wa babaye. Haiwezekani baba yangu Adam, mimi mwanaye nije nichukue dhambi za Adam wakati alitenda mwenyewe. Na ndio mimi nashangaa hawa Wakristo tushangaza. Mara wakasema dhambi hizi za Adam inapangwa ili Yesu akuja aonekane kwamba Yesu amekuja kukomboa watu kutokana na dhambi ya asili, dhambi ya Adam. Lakini mimi nashangaa kilichotufanya haswa Waislamu wengi kutoka makanisani, pasa na kuambia Jumapili ya kwanza, unajua pale Kalvari Yesu alichukua dhambi zako. Amen, amen. Anasahau kidogo, anamuita Dada Grace, anamwambia Dada Grace, hebu tuimbie ile wimbo inasema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho. Sasa ni mzigo gani tutachukua siku ya mwisho na mzigo gani aliyobeba Yesu? Sasa ndio tunaingia katika mada, katika somo. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Hakuna mwana kuchukua uovu wa babaye wala mama kuchukua uovu. Ndio Qur'ani ikaweza kusema. Tuteremke kwenye Qur'ani sura ya 53 aya 38. Qur'ani inakubaliana na maneno ya Biblia ya kwamba hakuna kubeba dhambi za mtu mwingine. Alafu sasa twende kwa Yesu. Tuangalie Bwana ametoa andiko ati Yesu hana dhambi. Nikianza kuhesabu dhambi za Yesu, gunia inajaa. Hebu teremka.
Qur'ani 55.
Nenda katika Qur'ani sura ya 53 aya 38.
53:38 Qur'ani inasema kwamba haichukui nafsi dhambi za nafsi nyingine.
Inasemaje? Biblia imesema hayo maneno na Qur'ani imekubaliana, haichukui nafsi, haichukui dhambi nafsi ya mtu mwingine. Endelea.
Na kwamba mtu hatapata ila yale aliyoyafanya, na kwamba amali yake itaonekana.
Ehe. Ndiyo. Tulia. Yaani Mwenyezi Mungu ni hakimu, ni hakimu aliye bora, hawezi kunihukumu mimi kwa dhambi za ndugu yangu. Ndio Mungu akamwambia Musa katika kitabu cha Taurati 24:16. Mimi nashangaa sana. Mimi nashangaa. Sasa alafu tukuje kwa Yesu tuweze kuangalia na tuangalie kwa Muhammad. Je, Qur'an nasemaje? Teremka.
Inasema Biblia Kumbukumbu la Torati 24:16.
Ehe.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Tulia. Kwa hivyo haiwezekani mimi kuhukumiwa kwa dhambi ya babu yangu Adamu. Haiwezekani mimi kuhukumu kwa dhambi za Adamu. Niangalie nyuma tu. Haiwezekani mimi kuhukumiwa kwa dhambi za Adamu ambaye kwamba Adamu alifanya dhambi na Mungu alimsamehe. Sasa Adamu hana dhambi tena. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tutangaza wazi ya kwamba Adamu ni mweupe. Sasa tunaingia, je, wewe Yesu unaombea ulimwengu mzima? Uko tayari kuchukua dhambi za ulimwengu mzima ama vipi? 17:9 Yohana.
Yohana.
Ehe.
Injili ya Yohana 17 aya 9.
Inasemaje?
Inasema hivi: mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza kabisa Yesu anasema yeye anaombea hao Waisraeli, haombei ulimwengu, kwa maana Yesu alikuwa ni mtume kwa Waisraeli. Sasa jamani, wewe Yesu una dhambi? Na kama hauna dhambi, je, mtu anayependa kwamba Mungu ndio ana dhambi ama hana dhambi? Luka 6:12, tumuulize Yesu, tunamkagua sasa.
Luka 6 aya ni ile ya 12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Ndiyo. Ehe. Ikawa siku zile Bwana Yesu akiwa hai alikwenda mlimani ili kuomba. Endelea.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndiyo. Yesu alikesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Sasa ikiwa Yesu alikuwa hana dhambi, anakesha usiku kucha, anajitabisha na baridi, baridi ya milimani, anapigwa na baridi kabisa mpaka anarudi akiwa na homa. Anaomba nini aliyekuwa yeye hana dhambi? Anaomba nini Yesu aliyekuwa hana dhambi? Mbona anajitabisha na kesha? Sasa hebu tuangalie, hebu tukague madhambi za Yesu, tuweze kukagua dhambi za Yesu kwanza kabisa.
Dhambi za Yesu tunaweza kukagua habari moja baada ya nyingine. 10:34 Mathayo, andika hiyo mpya.
Mathayo 10 aya ni ile ya 34.
Ehe, inasemaje?
Inasema hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ehe, ndiyo.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Bali tulia kwanza. Yesu anasema msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sijaleta amani hii, nimeleta upanga. Ukiwa na upanga unatamba duniani. Aliyeleta ni Yesu. Anasema sikuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga. Teremka.
Inasema kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
Ndiyo. Sasa kwanza, hakuna dhambi mbaya kama fitina. Katika madhambi ambayo kwamba katika amri 10 fitina ni mojawapo katika dhambi inayokatazwa. Lakini sasa Yesu wako wewe amekuja kuleta fitina, ni mfitinaji mkubwa kabisa. Amekuja kufitini nini? Teremka.
Inasema na binti na mamaye,
Ehe. Amekuja kumfitini mtu na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Endelea. Na adui za mtu. Tulia. Kwa hiyo tunaona kwanza Yesu amekuja kufanya nini? Amekuja kuleta fitna. Yeye ni mfitinaji. Hiyo ni kitabu cha Biblia, sio Qur'ani. Unaona eh? Sasa ikiwa Yesu amekuja kuleta fitna, ni msiba kabisa. Sasa akatoa andiko ya kwamba Muhammad, dakika 10 nyingi, akasema Muhammad hajui atakavyofanywa yeye wala atakavyofanywa sisi, hafuati ila yaliyofunuliwa kwake.
Amesema dakika 10.
46:10 Qur'ani. Yaani Muhammad anafuata yale yalifunuliwa kwake. Sasa ikiwa Muhammad amefuata, kwanza hebu nifungulie baruani hiyo. Baruani hiyo Qur'ani 8:24. Tuangalie Muhammad amekuja kuleta wokovu au la.
8 inasema Qur'ani, enyi mliamini, muitikieni Mwenyezi Mungu
24. Ndiyo. Ehe. Enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu
na mtume anapokuiteni jambo
na tulia, na Mtume Muhammad anapokuitieni jambo
la kukupeni uzima wa milele,
la kukupeni uzima wa nini?
wa milele.
Kumbe Mtume Muhammad amekuja kutupatia sisi uzima wa nini? Wa milele. Hajaona hiyo mpya, angalia hiyo ukaandike. Kwa hivyo Muhammad amekuja kutupatia sisi Waislamu ama ulimwengu mzima, amekuja kutupatia nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo Muhammad kaja kaleta uzima wa milele. Muhammad aliposema yeye si kiroja mpya katika mitume, hajui atakavyofanywa yeye wala atakavyofanywa sisi. Hata pia vile vile Yesu hajui hata habari ya saa ile ya kiyama hajui, habari ya siku ya kiyama hajui. Unaona bana? Sasa je, wewe Yesu una uwezo wa kupatia watu uzima wa milele? 20:20 Mathayo. 20:20 Mathayo. Namshangaa ndugu amekuja hapa, yani wewe jifunze kwanza masala ya debate, mjadala.
20:20 Mathayo inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akamwambia, wataka nini?
Ehe. Wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Sasa hapa ni masuala ya uzima. Sasa tuingie katika swala la uzima. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa mama yao wa Zebedayo, alikuwa na wana wawili, mmoja alikuwa anamsumbua sana na mmoja alikuwa anampenda. Sasa akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, jamani, mimi nahitaji huyu mwanangu mmoja aketi mkono wako wa kushoto, yani katika ufalme wako, na mwingine mkono wako wa kulia, yani katika paradise. Sasa Yesu akamwangalia yule mama akamwambia, akasemaje? Hebu teremka.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Ehe. Jamani, hamjui mnaoliomba.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Ehe. Ehe.
Wakamwambia, twaweza.
Ndiyo.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Ehe. Ndiyo. Lakini ndiyo. Ehe. Tulia. Yesu anawaambia jamani, swala la uzima mimi sina amri, sina uwezo katika swala la uzima. Yaani wewe ukinifuata tu mimi, wewe jehanamu unakwenda. Yesu anasema hajui wala hana amri. Sasa sio mimi, Yesu kasema kabisa yeye ana amri. Eh? Ikiwa Yesu anasema yeye ana amri, unangoja apate amri tena kutoka wapi? Ndiposa usipompata Mtume Muhammad, wewe ni jikoni tu. Qur'ani sura 21 aya 107 hadi 108. Qur'ani 21 107 hadi. Wajua, mimi namshangaa ukichagua mada nyingine ya muhimu. Kwanza mimi nashangaa nyinyi Wakristo, kwanza kabisa mkija kujadili swala hilo, kwanza najua kwamba nyinyi hamna Mungu, pili hamna kitabu.
Unaona? Tatu, hamna mtume. Mnamng'ang'ania mtume wa Israeli, mtume Yesu si mtume wenu. Teremka.
21:107 Qurani.
Inasemaje?
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ndiyo. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ewe Muhammad, hatukukuleta, hatukukutuma ewe Muhammad ila uwe rehema kwa ulimwengu wote. Yaani wewe uwe rehema kwa ulimwengu wote. Je, wewe Yesu wewe ni rehema kwa ulimwengu wote ama wewe ni kwa kina nani? 7:24. Nenda katika 15:24 Mathayo.
Mathayo 15.
Usiweke maswali kwenye mada, wewe weka maswali kwenye maswali.
Mathayo 15:24.
Ndiyo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, ndiyo, Yesu anasema mimi sikutumwa mimi ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa hapa nikiangalia naona Wakenya tu, hapa sio ni Mwisraeli. Yesu anasema sikutumwa mimi ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo wewe Mkenya wewe, au Yesu hakutumwa kwako, kuna ile alitumwa kwako. 758 Qur'ani
Qur'ani 7:158
158. Alafu nikuongezea dhambi nyingine ya Yesu. Ninaona bado unateremka.
inasema 7:158, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Ndiyo. Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. Muhammad amekuja kwa watu wote, lakini Yesu ametumwa kwa nyumba ya Bani Israeli, na akasema yeye anaombea Waisraeli, aombee ulimwengu mzima. Sasa mimi namstajabu mwalimu akisimama hapa aanze kusema oh, kila nabii, kila mwanadamu alizungumza vizuri na akakosea, akasema wanadamu wote wana dhambi, na Yesu ni mwanadamu pia vile vile naye ana dhambi. 11:29 Mathayo, tuangalie dhambi za Yesu. Yesu anasema, Yesu mwenyewe aseme kama ana dhambi ama hana.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Inasemaje? Ndiyo. Kwa nini? Ndiyo.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Na nini? Ati nini?
Na mzigo wangu ni mwepesi.
Tulia. Yesu anasema jamani, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo hapo ni dhambi. Anakubali kwamba ana dhambi lakini nyepesi. Lakini ukienda katika hukumu, dhambi ni dhambi. Naona ndugu yangu anatingisha kichwa wewe. Dhambi ni dhambi tu. Yaani iwe nyepesi iwe mzito, dhambi ni dhambi tu. Kwa hivyo Yesu ana dhambi kulingana na mji wa Biblia, na pia vile vile anangoja siku ya hukumu. Ndio kwa maana akasema habari ya Saili, hebu 24:16 ama hata hiyo naiweka akiba, narudi katika sekunde hizo zitakazobakia dakika za 10. Kwa hivyo mimi sikukosea ama Muislamu hakukosea kumfuata huyo hata manabii, mtume wa mwisho, mtume aliyeletwa kwa ajili ya kusudi la watu wote. Unaona bana, alitumwa kwa ajili ya watu wote, na ndiposa Yesu alipokuja alikuja kwa nyumba ya Bani Israeli ama kwa nyumba ya Israeli peke yake. Na ndiposa Yesu akasema, hebu wokovu wake ama anaokoa kina nani? 5:31 Matendo.
Matendo ya Mitume 5 aya 31 inasema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndiyo. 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 Tulia. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, yani bimaana Yesu awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo wanaopewa hapo toba na msamaha wa dhambi kwa mujibu wa Yesu ni Waisraeli, si wa Kenya, si wa Tanzania, si wa Uganda wala si wa Rwanda. Watakaopata msamaha wa Yesu ni Waisraeli peke yao. Kwa hiyo mimi namshangaa mwalimu wa Kikristo akisimama hapa na kusema ya kwamba Yesu, jamani, na maandiko yanasemaje? Hebu je, ukimtegemea Yesu na wewe uko Kenya, uko Tanzania, inakuwaje? 15:18 wa Korinto wa kwanza, teremka.
Ni Wakorintho
Mimi nakupa kazi, ukirudi hapa njoo pite hayo mapito. Inasemaje?
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Inasema waliolala katika Kristo, yani Yaani wanamtegemea Yesu au Kristo wamepotea. Teremka, teremka.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndiyo. Na kama katika maisha haya mnatumainia Kristo kuwa mwokozi wa maisha yenu, nyinyi ni maskini kuliko watu wote. Kumbe jamani, waliolala katika Kristo wamepotea. Jamani, sasa kupotea mimi. Andiko limesema hivyo, andiko limeelezea, na andiko likasema yote atakayemfuata Yesu katika ulimwengu huu jahanamu anakwenda. Ndiposa tunaona Muhammad ameleta wokovu na Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba msiba kabisa yani. Yani msiba. Mimi nitarajia pengine nitafundishwa leo mada imechanganywa kuanzia. Kwa hivyo Adam Mungu alimsamehe. Adam hana dhambi tena, na hakuna dhambi ya Adam inazidi kuenea duniani, hakuna. Hakuna dhambi ya Adam iliyokuwa inaenea duniani, bali dhambi za Adam ilikwisha tangu Adam alipoomba msamaha na Mungu akamsamehe. Kwa hivyo natumai somo limeeleweka ya kwamba ukiwa wewe ni Mkristo na umelala upande wa Ukristo, basi tegemea, yani ngojea tu jahannam. Maandiko yamesema, na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea. Dakika bado ngapi mwalimu wangu? Yaani chukua kila sehemu. Leo wanafunzi hao wa shule hao watapata kweli tu. Yaani kumbe hakuna maandiko katika Biblia ama katika kitabu kingine inayosema jamani Yesu anahitaji jamani, ameleta msamaha wa dhambi au vipi? Andiko la mwisho namalizia Marko 1:14.
Marko 1 aya ni ile ya 14.
Mimi najua kuchunga muda sana, nasipitishi. Teremka haraka haraka.
Inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ndiyo. Akihubiri vipi? Ndiyo. Tulia. Yesu anasema watu watubu na kuiamini Injili. We tubu dhambi zako, usitaki kutubu dhambi za Adam. Zinakuhusu nini kama Adam alikula tunda pale paradiso? Inakuhusu nini? We tubu dhambi zako. Yesu anasema wakati umekaribia na muda unakaribia, watu waweze kutubu na kuiamini Injili. Waislamu wanatubu mara 5 kwa siku. Kila Muislamu anatubu, hata Muhammad huyo anasema alikuwa anatubu mara 5 kwa siku. Wewe watu wanatubu Jumamosi mpaka Jumamosi. Ukienda Jumatatu kanisani kifuli kubwa sana hivi, hata nyasi imeanza kumea. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasubiri. Asante kwa maji.
Tumeweza kupata kipindi cha kwanza kutoka kwa walimu wote wa pande zote mbili, pande ya Uislamu na pande ya Ukristo. Kwa hivyo tutaweza kurudi tena kila mwalimu kwa dakika 10 10 kwa kipindi cha marejeo. Kitakuwa kipindi cha dakika 10, na kwa wakati huu namkaribisha mwalimu wa Kikristo kwa ajili ya kipindi hicho. Mwalimu wa Wakristo, karibu. Wakati wako umeanza.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe Wakristo.
Amen.
Haya, tunashukuru Mungu. Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mwalimu ametoka hapa na ameweka hoja zake. Na kweli Muislamu angesimama hapa na kunyamaza dakika 20. Kwa hivyo lazima angeongea. Kwanza namshangaa kabisa, ameanza kusema ya kwamba Yesu ana dhambi. Kwanza nisaidie Qur'an 19:19, tuanze na hiyo.
Yaani Qur'ani yake Inasema, Malaika akamwambia, Hakika mimi, ni mjumbe wa Mola wako,
wapigana na Qur'an kwanza. inasemaje? akamwambiaje? hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
ili nikupe Mwana mtakatifu.
nini? Ati nini?
nikupe Mwana Mtakatifu, yani Yesu.
nini? Tunaona? Kwanza Yesu ni mtakatifu.
Kabisa.
Ni mtakatifu kabisa, ana dhambi. Kwa kweli.
Kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwa mujibu wa Qur'ani. Na akaja akasema, yani hakuna mtu anaweza kubeba dhambi ya mwenzake, si ni kweli? Sasa Qur'an kwanza mungesoma pale. Inasemaje?
Qur'ani
42:13 Qur'ani inasemaje?
Qur'ani 72:13.
Hii hamkuona, soma.
Anauliza, je, unaweza ukabeba dhambi ya mtu mwingine?
Ni swali nzuri, twende.
Inasema na 72:13 Qur'ani.
Inasema,
nasi tulipousikia uongofu, tuliuamini.
twende, Alafu
basi anayemwamini Mola wake,
anayemwamini Mola wake
hataogopa kupunjwa Wala kutwikwa, wala kutwikwa, yani kubebeshwa madhambi za mtu mwingine.
Ati nini? Hii hamkuona?
Hii ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani, hiyo sio Biblia wala sio gazeti, ni kweli? Kwa hivyo nashangaa anasema Yesu ana dhambi. Na msomaji, wakati anaona jina mzigo, maana Yesu anasema tukuje kwake na ako na mzigo, si ni kweli? Sasa nafikiria mzigo wote ni dhambi. Yeremia 23:33.
Anaona mizigo yote ni dhambi.
Hata hii ni dhambi, hii mzigo hii iko hapa ndani. Soma usikilize.
Yeremia 23:33 inasema, na watu hawa kama Abubakar au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema,
33. Soma. Na watu hawa twende twende, hatauliza kama hawa, twende.
mzigo wa Bwana ni nini?
Mzigo wa Bwana ni nini?
Ndipo utawaambia mzigo gani?
Mzigo gani hiyo Yesu ako nayo? Twende.
Inasema Bwana asema, nitawatupilia mbali.
Inasema Bwana asema nitawatupilia mbali. Kwa hivyo usione mzigo wote ufikirie ni dhambi, maana hata kwa hiyo duka kuna mzigo na sio dhambi. Kwa hivyo Yesu kwanza namsafisha, Yesu ana dhambi, si ni kweli msomaji?
Kweli kabisa.
Akaja akasema Yesu anaombea Israeli. Sasa akasoma Yohana 17, akasoma 9, akapiga break, akuteremka chini.
9.
Nisomee hapo 20 hapo hapo, twende.
Yohana 17:20.
Inasemaje?
Inasema wala si hao tu ninawaombea,
Maandiko inasemaje? Anasema si hao tunaombea, twende.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Lakini kwa hivyo Yesu kuna wengine ambaye anaombea, si ni kweli?
Kabisa.
Hawa ni kina nani anaombea? Yohana wa kwanza 2:1 hadi 2, twende.
Inasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi,
Inasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Lakini mkitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala sio kwa dhambi zetu tu, wala sio kwa dhambi zetu tu, wala sio kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu
Lakini mkitenda dhambi nani? Twende, twende, rudia, rudia, maliza. Bali wote. Kwa hiyo Yesu anasema anaombea ulimwengu wote.
wote.
Muhammad aombei kabisa, aombei kabisa, anangoja pia aombee.
Anangoja pia yeye aombewe.
Kwa hivyo Yesu anaombea dunia yote. Mada ya leo inauliza nani mwokozi wa dunia yote kati ya Yesu na Muhammad? Na kwanza akatoa andiko akasema ati Muhammad yani anafanya ni ametuma kwa ulimwengu Nisaidie 7:144 Qur'an.
Wote.
Sikiliza.
Qur'ani.
Tuulize kama huyu pia, maana Muhammad anaposema ametuma kwa ulimwengu wote haimaanishi ulimwengu wote ama watu wote. Hata sasa nikisema msomaji, nikisema watu wote wamekuja hapa, sijakosea, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Lakini si dunia yote. Inasemaje?
Akasema Qur'ani 7:144.
Akasema Twende.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Twende. Wewe Musa, mimi Ati Musa amechaguliwa juu ya watu Sinaona?
wote.
Akisema watu wote ni ulimwengu wote, basi Musa pia ametuma hadi kwa Waarabu, si ni kweli?
Na hata kubali hiyo.
Unaona? Sasa swali ambalo nauliza, Muhammad alitumwa kwa nani? Swali nzuri, si ni kweli? Nisaidie kwanza Qur'an 43:43. Twende.
Qur'ani 43:43.
Inasemaje?
Tunauliza Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Twende.
Basi yashike yaliyofunuliwa kwako, bila shaka wewe umo katika njia iliyonyoka.
Basi twende. Twende.
Na kwa yakini, haya ni ukumbusho kwako
Na kwa yakini ni ukumbusho kwanza kwa Muhammad
na kwa watu wako wake, Yani nuclear family.
ati watu Oh, kumbe ni watu wake. Sasa watu wake ni nani? Si ni kweli? Hiyo ndio swali. Qur'an 19 anzia 5.
Qur'ani 19 Tunauliza watu wa Muhammad ni akina nani?
Anzia 5. Ni kina nani hawa? Twende.
19:5 Qur'ani. Inasema hivi.
Inasema
Suratul Maryam, na hakika Mimi
twende. Mimi
nawahofia jamaa zangu zangu Baada yangu kuharibu dini Na mke wangu.
ati jamaa twende. Baada yangu nani? Oh, kumbe ni mke wake na wale wa nyumbani tu ndio wametumwa, sio kwa ulimwengu wote.
Kabisa.
Kwa hivyo Muhammad ametumwa kwa Waarabu. Nisaidie kwanza 34 44 Qur'an, alafu niende kwa hoja nyingine maana wakati hakuna. Kwa hivyo Muhammad ametumwa si kwa watu wote, Waarabu tu. Kwa hivyo kama kuna Waarabu hapa, Muhammad ni wenu.
Kama si Mwarabu, fuata Yesu. Twende.
Inasema 34:44 Qur'ani, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Twende. Hao Waarabu, twende. Alafu hatukawapelekea waonyaji kabla yako.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Basi unaona, kwa hivyo Waarabu ndio Muhammad ametumiwa, si ulimwengu wote. Kwa hivyo msituletee mtume wa Waarabu, maana Yesu ndiye ametuma kwa ulimwengu wote. Sasa nauliza, Yesu ametuma wapi? Si ni ukweli?
Kabisa.
Nisaidie kwanza Yohana 17, nisaidie 2, twende.
Yohana 17.
Mkono wa paka, twende.
Yohana 17:2 inasema hivi.
2, twende.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kama vile ati Nataka niulize swali, watu wenye mwili tuinie mkono. Nani ako na mwili hapa?
Mimi
Wengine sijui ni nini, lakini nasema kwamba ametumwa juu ya wote wenye mwili, ndio Yesu. Kwa hivyo kama uko na mwili, Yesu ametumwa kwako.
Kabisa.
Nisaidie Yohana 4, nisaidie mstari wako 42. Sikiliza hiyo
Yohana 4 aya ni ile ya 42.
42. Yesu katumwa wapi?
Inasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi ulimwengu.
Twende. Wakamwambia yule mwanamke, twende. Huyu wa Kwa hivyo Yesu ametuma kwa ulimwengu wote. Yesu amekuja akaokoa ulimwengu. Sasa kwa nini tukatae Muhammad hakutumwa kwa ulimwengu? Kwa nini mimi nakataa? Nisaidie kwanza Qur'an 7:188, alafu tuangalie kwanza hoja ya kwanza, kwa nini namkataa Muhammad leo? Twende.
Inasema 7:188, sema Muhammadi, sina mamlaka
Twende. Sema Muhammad. Kwanza yeye anasema yeye hana mamlaka kabisa. Twende.
ya kujipa nafuu
Hata ya kujipa nafuu hana. Twende.
wala ya kujiondolea madhara.
Achia pale, anasema yeye hana mamlaka. Wewe Yesu uko na mamlaka ama una? Mathayo 28 anzia 18. Twende.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani.
Inasema akawaambiaje? Wapi na wapi? Basi kwa hivyo kwanza Yesu amesema uko na mamlaka. Kwa hivyo ukifuata Yesu leo, Yesu anakupa uzima wa milele. Anakupa uzima wa milele. Sasa hoja ya mwisho alafu tupate kumaliza. Yesu ametuma kwa ulimwengu wote. Wale ambao watamfuata Yesu watakuwa na faida gani? Yohana 10:28.
Yohana 10:28 inasema, nami nawapa uzima wa milele,
28. Inasemaje? Yesu anasema nawapa uzima wa milele.
wala hawatapotea kamwe,
Yaani ukimfuata Yesu hautapotea kamwe.
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Kumbe utakapomfuata Yesu kuna uzima wa milele, hautapotea. Lakini ukifuata Muhammad ni jikoni, si kuota moto bali ni kukaangwa.
Yani follow me at your own risk.
Amalizia pale.
Wakristo Bwana asifiwe. Wakristo Bwana asifiwe. Waislamu takbir. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa marejeo yake ya dakika 10. Karibu mwalimu, muda wako unaanza sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nasikitika, sijui walimu mnawatoa wapi. Tafuteni walimu wenye uzoefu wa kazi hii. Naona mwalimu wa kwanza alipokuja, aliposia shindano imeingia, akaona acha nimwachie yule. Sasa ndio ameleta kiwete kabisa. 9:39 Yohana.
Yohana 9:39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
Yesu akasema, Tulia. Kwanza Yesu amesema amekuja ulimwenguni ili kuhukumu wale wasioona kama Tomaso na wengine wapate kuona. Teremka.
nao wanaoona
Nao wanaona kama hawa.
wawe vipofu.
Kumbe nyinyi nini? Kumbe nyinyi vipofu. Sasa kuleta kipofu hapa si ni hatari? Sasa Yesu anasema, jamani, maandiko yako wazi. Ndio nikasema mwezi gusa pale. Yesu anasema nini? 15 anza 1. 28 anza 1.
15 anza 1.
Mathayo
15:24,
15:24 nasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo.
Ndiyo. Ndiyo. Anza 21.
Inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando kando pande za Tiro na Sidoni.
Endelea.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Endelea.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakisemaje? Kwa nini? Ndiyo. Ndiyo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. wa nyumba Sasa ndugu yangu uliyetoka hapa, haya maneno pengine uchukue kalamu uyafute ama uandike Biblia yako mpya. Hapa huyu ni mama aliyekuwa ni Mkananayo na nchi ya Kananayo ilikuwa ni nchi karibu na Israeli, lakini Yesu anamwambia yule mama Mkananayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa hebu endelea na maandiko, inasemaje hapo chini?
Naye akaja akamsujudia akisema, Ee Bwana, unisaidie.
Ndiyo.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Tulia. Yesu anasema sio vema kutoa chakula cha Waisraeli na kuwatupia mataifa na kuwatupia watu wasiokuwa Waisraeli. Hawa Waisraeli Yesu aliwaita watoto, mataifa kama mimi na wewe, Yesu alituita mbwa. Kwa hivyo wewe jamani, kama unataka kula chakula fresh kula, kama unataka kula makombo basi wewe ni mbwa kwa mujibu wa Yesu. Lakini chakula fresh ni 42:7 Qur'ani. Alipotoka hapa akasema, oh, Muhammad yeye ametumwa kwa ukoo wake, kwa jamaa zake pale Arabuni. Ilipotaja mke akasema tulia na mke. Hebu tulia, andiko linasemaje?
47:2.
42:7.
Oh, samahani, 42:7 Qur'ani.
Ndiyo.
Inasema hivi. 7 inasema, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndiyo. Muhammadi, tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu
ili waonye watu wa Makka
kwanza upate kuwaonya watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima, nao ni ulimwengu mzima.
Ndiyo. Ati nini? Kumbe Muhammad ujumbe wake ni kwa ulimwengu mzima, lakini Yesu anaombea kina nani? 17:9 Yohana anashangaa.
17.
Ndio unasikia wanajiingiza na nguvu ati ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo me, na kweli unakuwa kondoo. Yaani unajilazimisha tu kuingia. Usijilazimishe bana. Kuna wale ambao kwamba wanastahili. Hebu teremka hapo.
17:9 Yohana mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu.
Inasemaje? Ndiyo. Tulia. Mimi nawaombea hao Waisraeli, siuombee ulimwengu. Aliposikia Yesu ana dhambi, akaona amsafishe na Qur'ani. Qur'ani nasema Yesu ameitwa Gulaman Zakia. Mariamu anaambiwa ili nikupe mwana mtakatifu. Huyo ni Isa bin Mariam, Yesu wa Qur'ani, si Yesu wa Biblia. Yesu wa Biblia ana dhambi tele, lakini wa Qur'ani msafi kama pamba. Anaitwa Isa bin Mariam, Yesu mwana wa Mariamu. Wenye anaitwa mwana wa Mungu, na huyu wa Qur'an anaitwa bin Mariam. Sasa nashangaa unamkimbilia bin Mariam leo. Maandiko amesema, Yesu amesema ya kwamba yeye hakuja kuombea ulimwengu, na nikasema hizi maandiko mwezi kugusa 15 18 wa Korinto wa kwanza
15 18.
Ndiyo.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Sasa ikiwa wewe umelala upande wa Ukristo, sasa kama ndugu yetu amelala upande wa Ukristo,
wamepotea.
Ala, kumbe amefanyaje? Teremka, maliza sasa.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu anasema jamani, mkimtumaini Kristo nyinyi maskini kuliko watu wote. Unaona eh? Sasa ndio Yesu. Alafu ndugu yangu kama sijasahau, akanambia Yesu amekuja kuleta wokovu duniani, yani kumaanisha hao wote wameokoka. Dakika 4 haikumaanisha hao wameokoka. Jamani, hebu tuulize, je, kuna kuokoka kabisa hapa? Yesu atuambie. 19:25 Mathayo.
Mathayo 19:25.
Unasikia mtu anakuambia ni mohonoki nie, ni majeso nie, mimi niliokoka, nalala na Yesu, naamka na Yesu. Ukimwangalia amevaa skati imefika kwenye magoti hapa, alala na Yesu huyo.
Msiba kabisa. Hebu teremka.
19:25 Mathayo.
Inasemaje?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakisemaje? Sasa wanafunzi walimuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Kwanza Yesu aliwakazia macho, alikasirika, akakaza macho. Kumbe Yesu binadamu tu, anakaza macho, anakodoa macho kama doli. Teremka.
kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ati nini?
Kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ala, kumbe kuokoka kwa mwanadamu haiwezekani. Kumbe nyinyi kuokoka haiwezekani. Nyinyi hamjaokoka. Tulia. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba kwanza kabisa Muhammad kaleta wokovu. Qur'ani ya Baruani soma 8 mstari wake nilikupa pale mstari wake wa 24.
Qur'ani 8 24 Enyi mlioamini,
Inasemaje? Enyi Waislamu mlioamini,
muitikieni Mwenyezi Mungu
kwanza muitikieni Mwenyezi Mungu
na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Ala, na Mtume Muhammad anapokuitieni kukupa uzima wa milele. Kumbe Mtume Muhammad amekuja kupatia watu uzima wa milele, lakini leo watu wamemwelekea Yesu. Mimi nikimuuliza hapa, kama huyu jamaa ametoka hapa, nikimuuliza anizungumzie neno moja katika lugha ya Yesu tu, kama anampenda Yesu, hawezi. Hata huyu ukimuuliza, jamani, wewe unampenda Yesu? Yesu alikuwa kabila gani? Nasikia Myahudi. Basi hebu zungumza Kiyahudi kidogo, hajui. Mimi lugha ya Muhammad najua. Kiarabu nakijua, lugha ya Muhammad hiyo. Sasa mnamfuata Yesu wakati hamjui. Sasa jamani, maandiko yameelezea na Yesu jamani, Yesu ana bado dakika ngapi? Bado dakika 2. Je, Yesu una uwezo kupatiana uzima wa milele? Una uwezo wa kupatikana uzima wa milele? 20:20 Mathayo.
Mathayo 20:20 inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno.
Ndiyo. Akimwomba neno lipi?
Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Ndiyo. Endelea.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Mwaweza kunywea kikombe mtakachonywea mimi?
Wakamwambia, twaweza.
Ndiyo.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu,
Hakika mtakinywea kikombe changu,
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Ndiyo. Tulia. Ikiwa yeye Yesu ana mamlaka, ulikuwa unasema Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani, anakataa ya mamlaka haya, anasema mimi sina amri kuwapa, yani kuweka mtu katika mkono wa kulia, yani paradise, na mwingine mkono wa kushoto, sina amri kuwapa. Sasa Yesu mwenyewe amesema hayo maneno, sio mimi. Kwa hivyo njooni kwa Muhammad mpate salama yenu. Mnamkataa mtume aliyetumwa kwenu, mnataka mtume aliyetumwa kwa Israeli. Unajua mnapenda mambo ya wazungu wazungu tu. Na kwa maana mkichora Mungu ama mkichora Yesu mnamchora mzungu, mkichora malaika mzungu, mkichora shetani Mwafrika kama sisi. Inna lillahi. Hawa watu wamechanganyikiwa hawa. Salamu alaikum.
Wakristo Bwana asifiwe.
Amina.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tumeweza kupata vipindi mbili, ya kwanza ya dakika 20 kwa kila upande, na pia walimu hawa wameweza kuja kuvunja hoja za wenzao kwa dakika 10. Kwa hivyo utaratibu unaofuata ni huu. Tunaingia kipindi cha maswali, na maswali ya kwanza yatatokana na walimu. Mwalimu wa kwanza kuuliza swali atakuwa mwalimu wa upande wa Kristo, upande wa Wakristo atauliza swali wa kwanza. Atakuwa na dakika 3 za kuuliza swali lake.
Samahani, Waislamu wanaanzia swali.
Oh, naarifiwa mwalimu wa Waislamu ndo ataanza swali, atauliza swali lake kwa dakika 3, alafu mwalimu wa Wakristo atakuja hapa kwa dakika 5 kulijibu swali hilo, na baada ya dakika hizo 5 mwalimu wa Waislamu atarejea hapa tena kwa dakika 2 aseme ama swali lake limejibiwa ama halijaweza kujibiwa. Kwa hivyo tunaanza kipindi cha maswali na tunaanza na maswali kwa walimu. Mwalimu wa Kiislamu, karibu. Karibu kwa swali lako kwa muda wa dakika 3.
Maswali nitarajia pengine maswali yatatoka nje, lakini mmehitaji walimu waweze kuuliza maswali. Kwanza kabisa nafikiri pengine mada ya siku ya leo nimesikia ikitajwa Adam, nimesikia mara ikitajwa Yesu. Swali linakuja, haya maneno Yesu aliyasema katika kitabu cha Mathayo 15:24 ya kwamba yeye hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Je, ni kweli alitumwa kwa Waisraeli? Swali limekuja. Unaona? Swali linakuja. Sasa najua nyinyi Wakristo mnaruhusu watu kunywa divai, inakuwa hatari. Sasa divai paka kanisani. Sasa andiko katika 15:24 Mathayo, ni kweli Yesu alisema ametuma kwa Waisraeli? Salamu alaikum. Sasa aje aseme si kweli. Samahani.
Naona mwalimu hata hajamalizia muda wake. Ni sawa. Mwalimu wa Kristo, dakika zako 5 uweze kujibu swali la upande wa Uislamu. Muda umeanza.
Naona mzee amefanya mihadhara mpaka amefilisika na maswali, hana swali. Yaani anauliza, hebu rudia hiyo Mathayo 15:24, swali nyepesi. Nauliza kama Yesu alizungumza ukweli ama uongo. Soma.
15 mstari wake wa 24, kitabu cha Mathayo. Inasema hivi.
Ndio.
Inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Anasema Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli.
Alafu ananiuliza kama Yesu ameongea ukweli.
Ukweli.
Yohana 8:47. Yesu anaongea ukweli. Hayo maneno ni ya kweli. Ni ile sasa unaisoma kimsikiti msikiti na kanzu hiyo utaelewa. Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
8:47 inasema hivi. Yeye aliye wa Mungu.
Yohana 8 anzia 46. Twende.
Inasema hivi 46.
Ndio.
Nani miongoni mwenu anishuhudie kuwa nina dhambi?
Twende.
Nami nikisema kweli.
Kumbe Yesu anasema nini?
Kweli.
Kumbe Yesu anasema Hayo maneno ya 15:24 ni kweli, si ndio?
kweli. Kabisa.
Rudia andiko tuweke sawa, twende. Mathayo 15 aya 24, maana amepaka paka uchafu. Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa wa nyumba Hakutumwa ila kwa kondoo wa nyumba waliopotea wa Israeli.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wa Israeli.
Sasa tunauliza Biblia, je, Waisraeli ni Waisraeli ni Umefika Wagalatia 6.
nani? Ni nani? kabisa. Wagalatia 6.
Twende.
Inasema hivi kuanzia mstari wake 14.
4.
Inasema hivi.
Mwalimu, Galatia 6:14.
Inasema lakini mimi, Hasha nisione fahari juu ya kitu chochote.
lakini nini? Twende.
Ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Nisione fahari ila katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Twende.
Ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu.
Twende.
Na mimi kwa ulimwengu.
Twende.
Kwa sababu kutahiriwa si kitu.
Na
wala kutotahiriwa bali kiumbe kipya.
Bali kuwa kiumbe Twende.
kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hii.
Rudia tena. Na wote
watakaoenenda kwa kanuni hii.
Na wote watakaoenenda kwa kanuni hii.
Amani na iwe kwao.
Amani na iwe kwao, yani Na rehema.
na rehema. Naam. Kwa Israeli wa Mungu.
Kumbe Waisraeli ni wale wanaenda kwa kanuni ya
Yesu.
Hiyo ndio Biblia. Kwa hivyo Yesu anaposema alitumwa kwa kondoo wa Israeli hajakosea. Biblia inafafanua Israeli, inasema ni wote watakaoenenda katika kanuni hii Akasoma andiko ya uongo ndani ya hiyo Qur'ani, lakini wacha turekebishe Qur'ani, Biblia.
ya Yesu.
Wakorintho wa kwanza 15:18 amerudia hiyo andiko. Naomba tuisafishe. Kwa hivyo Yesu aliongea kweli. Twende.
Nianzie 18.
Anzia 18 aliposoma. Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Biblia inaposema Na hapo unajua uzuri hapa ni university. Hapa sio Isli unasoma maandiko hivi hivi, watu wamesoma, si ndio?
Kabisa.
Biblia inaposema na hapo napo inamaanisha kuna maneno amesema.
Amesema.
Anzia 17 twende.
Inasema hivi 17.
Ndio.
Inasema na kama Kristo hakufa, hakufufuka,
Na kama Kristo kama Kristo hakufufuka, Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure.
imani yenu ni bure. Ni bure.
Twende.
Inasema hivi. Na mngalipo katika dhambi zenu.
Twende.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hiyo ni kama Kristo hakufufuka.
Kama Kristo hakufufuka.
Aya.